Ndugu zangu, leo ni siku ya makabidhiano. Japo kazi tumeshaanza muda mrefu. Kakangu Joseph aliniambia umeshapewa kipande chako, anza kazi, mingine tutakutana nayo mbele ya safari. Bahati nzuri sana, naomba niwaambie ndani ya ukumbi huu, mimi na Mheshimiwa Joseph Mkirikiti ni marafiki sana, na hata marasi wote wanajua ni kakaangu, ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo hili nilijua kabisa kwamba ninaenda kupokea kijiti kwenye sehemu ambayo ni salama kweli kweli, na maelekezo na miongozo yote aliyonipa pahala alipofikia na wapi ilikuwa twende, naomba niwahakikishie Wanarukwa na yeye pamoja tutafika huko tukiwa tumeongeza mengine na maboresho makubwa zaidi. Niko hapa kwa ajili ya kutoa salamu. Kama nilivyosema mwanzo, kazi tumeshaanza. Tutaendelea kuambiana kazi kadri tutakavyokutana kwenye maeneo yetu. Lakini kwenye kutoa salamu saa zingine ni vizuri kidogo tukaambiana mawili matatu. Mimi nikiwa kama mkuu wa mkoa na kiongozi mtendaji mkuu wa mkoa huu, kwa maana nyingine mwananchi namba moja wa mkoa wa Rukwa kwa muda huu, natamani sana kuiona Rukwa ikifanya mapinduzi makubwa sana ya kilimo, ambao kimsingi huwezi kuzungumza habari nyingine, ajenda nyingine ukiwa mkoani Rukwa kama hujakuja na mipango na mikakati thabiti yenye uwezo wa kutekelezeka ya kuwakomboa wananchi kwenye kilimo, kikawa ndio uchumi wao na ikawa ni sehemu kubwa sana ya kuongezea pato. Kwa mimi pamoja na watumishi wenzangu, idara ya kilimo, maafisa ugani na wataalamu, tutajitahidi, tunakuja na mipango mizuri yenye ubunifu kutoka pale palipoachwa na kakaangu Mkirikiti, kuongeza nguvu na jitihada kubwa kuhakikisha kwamba kilimo cha mkoa wa Rukwa kinakuwa ni kilimo biashara na kilimo chenye tija, lakini kilimo rafiki. Tunahitaji Watanzania wote walime. Kilimo sio kilimo cha wazee. Tunataka vijana wa Rukwa wapungue mitaani, warudi vijijini wakiamini kwamba watakwenda kulima na watapata fedha.